Yeah. Okay. Basi naamini kwamba tena ndani ya nyumba wote ni wazima tayari kwenda kuanza picha maalum kabisa kwa ajili ya watu maalum, na hii inatoka ndani ya studios of Full Respect Family. Yes. Basi ni habari za kibibilia kabisa haya kutoka kwenye kitabu kitakatifu na kita The Bible.
Much is
Kinatoa hadithi kuanzia mwanzo kabisa hata mwisho kule kwenye kitabu cha Ufunuo.
Is in heaven.
Basi imejaribu kuchukua baadhi ya vipande muhimu ili kutufundisha na kutufunza kupata kuelewa zaidi undani wa mambo.
Most of all time.
Hichi ni kitabu maarufu sana duniani, wanakiita Biblia. Kitabu hichi kinashangaza ulimwengu kwa sababu vimekuja vitabu vingi na hadithi zao tofauti tofauti za kusisimua na kusikitisha, zinaisha baada ya muda mfupi lakini Biblia kila siku ni mpya na inazidi kuwa mpya kila leo.
Died.
Kwa nini? Ndani ya Biblia kuna neno la Mungu, na neno la Mungu ndo uzima na uhai wa kila mmoja. Basi hiyo ni advertise matukio utakwenda kukutana nayo
A new home. He is
katika sehemu ya kwanza hata ya mwisho ya picha hii. Wakati ukiwa tunazidi kujiandaa na kupata matangazo mawili matatu, tunajiandaa kwa ajili ya kwenda sambamba na picha hii. Hakikisha unakuwa pembeni na Biblia yako, mwalike na jirani yako pia kama inabidi. Naam, ili twende sambamba katika picha wanaita The Bible. Ni picha mpya kabisa katika mwaka 2014. The Bible ilishaandaliwaga miaka ya 70, 80. Kila mtu alijaribu kuitengeneza kwa staili yake ya tofauti, lakini katika miaka ya sasa basi teknolojia nayo imekuwa kubwa, nao wamejaribu kuitengeneza katika ufahamu na uwezo mkubwa wa kisasa.
Time who
Hebu tuone inakuwaje basi. Kujipatia picha kama hizi za kidini utapiga 0769 010179 au basi unaweza ukafika Mbauda sokoni Arusha,
Who created you?
au basi unaweza ukafika Moshi, Moshi aya Kiboroni, Moshi Pasua, Moshi pale kwa Elia tu karibu na stendi. Dar es Salaam tuko ndani ya Kariakoo mtaa wa Agrey. Na sehemu nyingine ukipiga tu simu basi unaweza kupewa maelekezo popote pale ulipo. Hakika unaweza kupata huduma hii popote pale ulipo. Ukipiga tu simu utaelekezwa ofisi iliyo karibu na wewe uliko.
I believe your
Tuna watu wengi ambao wana uwezo kukufikishia. Naam. Basi bila kusahau dhamini wengine wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania, bila kusahau maaskofu, wachungaji pamoja na manabii na mitume ambao tuko pamoja katika maombi. Big up kwa Pastor Hope, bila kumsahau Pastor Filipo
Old man John. They think he's a prophet. Some even call him the Messiah. There is one to come who will
na wengine wengi ambao wamekuwa pamoja nami.
moisten the world.
Basi tujiandae, tunakwenda kuanza moto mzito, picha safi sana hii. Wanaita The Bible.
Change the world.
Yesu anakuja kubadilisha ulimwengu.
Jesus! He's back at last!
Blessed are the poor, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
What are you saying? That you are the Messiah, the chosen one?
Hii ni sehemu ya kwanza, kumbuka nishakwambia ziko vipande vya kutosha. Kwa utapata habari za kina Adam, kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, kina Yusufu, Musa, kina Yoshua, kina Samueli, kina Daudi, kina Goliati.
There is something There is nothing.
Unakwenda paka mitume na manabii kule, kina Petro, kina Yohana, kina Mikaeli, kina Paulo, mateso ya Kristo. Naam, na mambo mengine kadha wa kadha. Na kuhakikisha kwamba kwa haya unayoyafahamu ni machache, ila unapoendelea kuitazama picha hii utajua mengine mengi zaidi katika ulimwengu wa kiroho, basi utajengeka sana. Tusipoteze time, hebu tuanze one way.
In the beginning, God created
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa utupu na ukiwa.
the earth, and God
Roho wa Mungu akatua juu ya uso wa maji. Mungu asema na iwe nuru, basi ikawa nuru. Mungu aliona nuru ni njema, akatenga nuru na giza. Giza akalita usiku na nuru akaita mchana. Ikawa hivyo.
Then God separated The water.
Pia Mungu alitenga maji yaliyoko ardhini na maji yaliyoko juu ya anga, ili nchi kavu ijulikane na nchi ya majini ijulikane. Baharini pakaitwa kwenye maji na nchi kavu pakawa nchi kavu. Ikawa hivyo.
Then he covered the land with
Pia Mungu aliachilia mbegu za kila aina kuzunguka ulimwengu wote, miti, matunda na miche ya kila namna. Dunia yote ilipendeza kwa mandhari nzuri ya kupendeza, milima na vyote vyote Mungu aliviumba kwa roho wake. Wakati huo alikuwa hana mwili, alikuwa ni neno lake.
with all the creatures.
Haikutosha, pia Mungu aliumba wanyama wa baharini, samaki wakubwa, nyangumi. Hii yote haikutosha, pia Bwana Mungu aliumba wanyama na ndege vile vile wazuri ambao walikuwa wakipendezesha ulimwengu. Vile vile na wanyama wa mwituni kama simba, tembo, nguruwe na wengine kibao. Wote Mungu aliwafanya. Lakini pia haikutosha, Mungu akaona na amfanye mtu kwa mfano wake ili atawale viumbe vyote vilivyoko ulimwenguni. Hivyo Mungu alitafuta nyumba ya kukaa, kwa Kiswahili la rahisi, kwamba baada ya kuwa neno ilibidi atafute mahali pa kukaa. Ndio maana tunaambiwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndani anakaa Mungu. Lakini Mungu alitoa sharti na walishindwa kulitimiza. Eva aliingiliwa na shetani na akakubali kula tunda la mti wa katikati ambalo Mungu alisema wasile. Alipokula alimshirikisha na mumewe, naye mume wake akala. Hivyo wote walitenda dhambi ya uasi mbele za Bwana. Uasi manake ni kupingana na amri ya mtu fulani.
Killed a
Udhao wa dhambi uliendelea na pale Kaini alipomua Abeli ndugu yake.
human heart.
Kaini naye alilaaniwa. Uzao wa dhambi uliendelea hata mwisho Mungu akauchukia ulimwengu wote kwa ujumla. Ndipo aliposema na mtu mmoja anaitwa Nuhu, tengeneza safina. Alimpa vipimo na maelekezo sahihi ya kutengeneza safina, na akampa na maelekezo aingize wanyama wawili wawili ndani pamoja na mke wake na familia yake. Hivyo ndivyo alivyoweza kufanya Nuhu. Aliingia na watoto wake watatu na wake zao na mke wake pamoja na wanyama wawili wawili wa kike na wa kiume.
God warned me. He told
Yote ilikuwa ni jitihada za Mungu kuhakikisha kwamba wanadamu wanaishi katika mpango wake. Lakini katika ugumu wa mioyo yetu basi tulishindwa kwenda katika mpango wa Mungu.
every other living creature.
Aliachilia mvua kubwa ilinyesha usiku na mchana siku 40. Dunia yote ile iliteketea na watu wote wale walikufa, wakabakia watu watano tu. Wakabakia watu saba. Nuhu na mkewe, watoto wawili, watoto watatu na wake zao.
And on the seventh day, God rested.
Anasema siku ya saba Nuhu, anasema siku ya saba Mungu alipumzika. Ni kweli alifanya kazi siku zote, lakini siku ya saba Mungu alipumzika. Ndio maana watu wengi tumekuwa tukitenga siku moja katika juma kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Tunaposema tunamwabudu Mungu, maana yake tunamuimbia, tunamsifu, tunasema sifa zake. Ile siku ya saba ni siku yake mapumziko, huwa amekaa mahali Mungu anastarehe, nasi tunakuwa tukimpa burudani, maana alitumba ili tumwabudu. Jitihada zote za Mungu kufanya haya ni ili apate moyo wa mwanadamu, lakini kwa kutokuwa watii, basi tuliweza kupoteza nafasi ya kuwa na Mungu. Japokuwa uzao wa Nuhu ulikuja kuendelea, lakini haukuendelea katika mema tena, bado dhambi zilizidi kuendelea katika uso wa dunia.
Describes a new beginning for Noah's disciples.
Kwa Mungu ilikuwa ni kama dunia mpya, lakini bado kwa wanadamu haikuwa kitu chochote. Jinsi ambavyo wanadamu walivyozidi kuongezeka, na ndivyo dhambi ilivyozidi kutawala ulimwenguni.
Faith,
Ukisoma Biblia unakuta mambo mengi yalikuja kutokea hapa katikati, na ndipo Mungu anagundua mbinu kwamba kumbe wanadamu hawa walikosa kufundishwa.
billions can believe in him.
Lakini mtu wote anayefundishwa ni mtu mtii. Mtu asiyemtii hawezi kufundishwa.
The faith.
Alitafuta ni nani nitakayemfundisha kutembea na mimi ili katika yeye niweze kumpata mtu mtiifu. Katika familia mtu mmoja alikuwa anamuita Tera, alikuwa na watoto watatu.
Abraham,
Mmoja kati ya watoto wake alikuwepo Abraham.
home and go
Abraham alikuwa ni mtu kubwa, alikuwa na mke, lakini mke wake kupata mtoto ambaye alikuwa anaitwa Sarai.
rough. I will bless you.
Mungu akasema, toka katikati ya ndugu zako uende mbali, katika nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Nation.
Lakini Mungu hakumwambia kwamba ni nchi gani. Hivyo Abraham anaamua kusikiliza sauti ya Mungu na kutembea na Mungu. Kwa Mungu aliamua kumtoa katikati ya ndugu zake kwa kusudi maalum.
Sarah, God has spoken to me.
Anaambia Sara, Mungu ameongea na mimi, nataka nikuonyeshe kitu. Alimshika Sara mkono kutoka naye.
With us, Abraham.
Lakini pia alikuwa na mtoto ndugu anaitwa Lutu. Alimpenda sana.
Two.
Alimuita Lutu pia.
But we have a home.
Anasema Mungu amesema atanipa familia mbele, lakini tunaye familia.
And
Anasema anakuwa na amesema atakuwa nibariki kuwa taifa kubwa.
Children.
Mke wa Lutu anasema nyie hamwezi kuwa na watoto. Familia ipi kubwa mnaitegemea?
He has promised descendants as numerous as the stars.
Kanidi ahadi nyingi sana. Kwa hiyo nitamani tungeondoka pamoja.
He spoke to me, promised.
Nami ni ahidi.
Sarah, believe me.
Sara, naomba uniamini.
Believe me.
Naomba uniamini Sara. Sara aliridhika. Lutu naye anampenda sana babake mdogo. Sara alikubali kuambatana na mumewe
And Lot,
Lutu.
he will lead us to a land of wonder.
Amesema atatuongoza katika nchi nzuri, lakini mke wa Lutu alikataa. Hakuyaamini maneno haya. Unajua Mungu anaposema na mtu, anasema na mtu. Wewe ukisema na mtu mara chache anaweza sikuelewe. Lakini Lutu anavyompenda babake mdogo alikubali. Waliambatana pamoja, japo mkeo hakuwa ameridhika sana, lakini waliambatana pamoja. Lakini Mungu alisema ondoka kwa jamaa zako. Yaani haikumpasa hata Lutu aondoke naye, labda angeenda na mkewe tu, lakini kwa upendo aliamua kuondoka naye.
He will find
Wakati mwingine Mungu sema na sisi tunakosea. Sasa angalia madhara ya kuambatana na mtu ambaye hukuambiwa uambatane naye. Baada ya safari ndefu walipata mahali wakaweka kambi kwa muda, lakini Mungu akumwambia ni nchi gani anakwenda kumpa, ila nenda mahali nitakapokuonyesha. Ina maana ilibidi Ibrahim aende na Mungu hatua kwa hatua mpaka atakapomuonyesha, kumwambia nenda sehemu fulani. Lakini ilitokea ugomvi baina ya wafanyakazi wa Abraham na wafanyakazi wa Lutu wakigombania wanyama. Acha watu wapeane kipigo hapo.
This can't go on. You've got to tell Abraham what we decided.
What's going on?
Nini kinachoendelea hapa? Ibrahim akaingilia. Kwa nini mnapeana wapumbavu? Wanang'ang'ania mbuzi zetu.
And to share.
Then he should have given us more of it.
Ugomvi umekuwa ni wa kila mara.
Him.
Lutu
Abraham, there just isn't enough land.
anasema ni kweli. Mbona kuna ardhi kubwa sana ndugu yangu? Kuna haja gani mimi na kugombana kwa sababu ya wanyama?
It's time we go our separate ways.
Naomba tutengane.
No, we must stay together.
Stay
Lakini lazima tuende pamoja. Ibrahim anamsihi.
each other over a blade of grass.
Uncle,
Uncle,
we're leaving.
sisi tutaondoka. Abraham roho ilimuuma kwa sababu kujaliwa kupata mtoto. Kwa sura na mtazamo wake alifikiri Lutu anaweza kuwa mwanaye.
Sodom.
Ndio sababu aliondoka naye kwa akili za kibinadamu. Anasema nitakwenda kuishi katika ardhi ya Sodoma ambayo ilikuwa ni bonde la Jordan. Biblia inasema kipindi hicho ilikuwa ikionekana kama bustani ya Mungu, kulikuwa kuna matunda kila namna. Ibrahimu alilia na alisikitika sana kitendo cha kutengana na Lutu. Akasema, e Mungu,
When I can't even lead my own family.
nitawezaje kuongoza watu hawa angali nimeshindwa kuiongoza familia yangu mwenyewe? Kitendo cha yeye kutengana na Lutu, ndipo Mungu akazungumza naye. Kwa Mungu anasema na Ibrahim tena kwa mara nyingine, baada tu ya kutengana na Lutu. Kuna watu unatakiwa kutengana nao kwanza, ndipo Mungu aendelee kuzungumza na wewe. Daka point hiyo. Baada ya mwaka mmoja kupita, Ibrahim alikuwa peke yake na bado alikuwa hajapata mtoto. Aliendelea kumsubiri Bwana, japo Mungu alisema naye kuhusu habari ya kumzidisha maradufu. Siku moja
Hurry!
alikuja mtu mmoja ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya sana.
We didn't stand a chance.
Na mtu huyu alitoa taarifa mbaya kwamba kule katika ardhi ya Sodoma vita vilitokea vya wafalme, na Lutu pamoja na familia yake na watu wake walivamiwa, na hata sasa wako chini ya mateka na wanateseka. Ibrahim alikumbuka ni mtoto nduguye, anasema nitakwenda kumsaidia mtoto wa ndugu yangu. Lakini kitendo hichi kwa Sarai hakikuwa kitendo kizuri.
Abraham,
Anaambia haiwezekani, mtu huyu aliamua kujitenga na sisi.
I made Lot come with us.
Anasema itawezekana, yule ni mtoto wa ndugu yangu, lazima nimsaidie.
their choice.
They are family.
Ni familia yetu, hatuna sababu ya kuwachukia.
To help them.
Lazima tufanye mpango kwenda kuwasaidia.
God will take care of us.
Mimi naamini kwamba Mungu ataweza kuyashughulikia mambo yote atakaa safi. Basi alikubali na alichukua jeshi lake, jeshi la Bwana Ibrahim. Ilipofika nyakati za usiku, aliamua kuvamia kule ambako ni Sodoma. Lutu pamoja na familia yake na watu wake na wanyama wake walikuwa wamevamiwa. Mji ulikuwa umevamiwa. Abraham anavamia usiku huo. Jamaa wamekamata wanawake, wanafanya uchafu wa kila namna. Lutu yule pale familia yake wamepigwa kamba, mali zao zinachezewa, uchafu unafanyika wasivyo kawaida, wanacheza ngoma. Haya ni alikuwa ni majitu kweli yameshiba haswa. Mke anachukuliwa anachezewa chezewa, watoto wake wanachezewa chezewa. Abraham huwa anamtazama Mungu na kumtegemea. Sasa anainua jicho lake juu, macho yake juu, anapokea nguvu kisha anazama ndani. Basi vita vikaanza namna hii. Hapa ni kabla kuzaliwa kwa taifa la Israeli. Sasa tutajua Israeli ilizaliwa vipi. He bwana, mambo yalikuwa ni mazito. Mambo yalikuwa ni mazito. Basi haikupita muda mwingi, hawa watu wanatembea na nguvu ya Mungu. Waliwalaza wote chini na mwisho walifanikiwa kumsaidia Lutu ambaye alijitenga na ndugu yake sasa ni mwaka mmoja. Ameamua kuishi haya maisha.
Oh, Lot.
Alimkumbatia, nampenda sana. Sababu ya kwanza Ibrahim kumpenda Lutu, kwanza ujue tu kwamba ni kwa sababu ya kuwa na mtoto. Kwa akili za kibinadamu alitazama huyu anaweza kuwa mwanae, cha kwanza, kabla ya Ishmaeli na wengineo. Alimsihi turudi tukaishi pamoja, anasema hapana,
Lot, we must stay together.
lazima tuishi pamoja. Anasema hapana anko. Bado alitamani kubaki Sodoma, bado alitamani kubaki hapa, hakuwa tayari kuondoka. Ilimuumiza Ibrahim.
Let's go.
Aliambia watu wake baada ya msaada ule, tuondokeni. Baada ya kusaidia aliondoka. Ilimfanya apate maumivu makubwa na kuzidi kumsihi Mungu, hata lini atabaki pasipokuwa na mtoto. Baada ya hapo, Biblia inasema aliweza kutoa sadaka kwa ushindi mkubwa alikuwa ameupata, lakini baada ya hapo alikuwa na maswali mengi akimuuliza Mungu kuhusu habari za yeye kupata mtoto ambaye ataweza kumrithi.
The stars.
Usiku mmoja akiwa katika maombi mazito,
Stars. Oh,
Sarai alimkuta.
count them.
Abraham.
Count them. Count. Our Creator, who made the stars, will give us as
Anasema Mungu amesema atakupatia mtoto Sarai.
our
Na huyu mtoto ataitwa Isaka,
He has promised.
na amesema kwamba atanifanya kuwa taifa kubwa kama jinsi mchanga wa bahari unavyoonekana na nyota za mbinguni zilivyo, ndivyo uzao wangu utavyokuwa mkubwa. Sara anapinga, anasema si kweli, mimi ni mzee na umri umekwisha enda sana, sitaweza kukupatia mtoto tena katika maisha yako ambaye atakuwa mrithi wa mali zako. Lakini anasema ana mfanyakazi wake anaitwa Ajiri,
Servant girl.
ni mfanyakazi wangu mwaminifu kwa kipindi kirefu, nami nitakupatia huyu kwa kuwa ni msichana mdogo na tumbo lake halijafungwa, aweza kukupatia mtoto. Abrahamu anasema hapana, lakini mama alimsihi, tafadhali.
Yes.
Yeye peke anasema ndio, imekubali. Haya, wakati tu Mungu amesema naye kuhusu habari za kumpatia mtoto, hapo hapo mkeo naye anasema naye kuhusu habari za kumpatia mtoto kwa njia nyingine. Kwa wakati Mungu anatoa sauti yake, shetani naye lazima atoe inayofanana na ile. Kazi kwako kuchagua ipi ya kufuata. Sauti iliyotoka kwa Sarai kuhusu Abraham apate mtoto kupitia mfanyakazi haikuwa halisi ya Mungu. Lakini kupitia makosa hayo hayo basi Mungu hutufunza na kutupa njia ya kutokea. Baadaye anaonekana kama sehemu ya mafunzo, lakini alikuwa ni makosa yetu wenyewe. Maana Mungu hakosei, sisi ndo tunakosea. Hili tendo lilifanikiwa mbele ya macho ya Sarai. Anategemea sasa kupata mtoto kutoka kwa Ajiri, mfanyakazi wake. Baadaye siku zilisogea na miaka ilikwenda, sasa ni miaka 14 toka tendo lile, na ule mtoto aliweza kuzaliwa na wakamwita Ishmaeli, na sasa ni kijana kama unavyomwona. Baba alikuwa akimfunza mwanae kupima shabaha, kutumia mshale, mtoto mjakazi.
Sarah, did you
Sara, umeona hiyo?
Oh, my boy.
Safi, kijana wangu anajivunia kupata mtoto, anajivunia. Lakini kwa Sara ilikuwa ni maumivu makubwa. Ataki yeye peke yake aliruhusu, lakini leo roho inamuuma anaposikia anamsifu mtoto, anaumia roho, kwa nini mimi sijafanikiwa kumpatia bwana mtoto? Haya, yeye peke yake alitaka, lakini baadaye anageuka anaona ni uchungu. Baraka za Mungu hazina majuto. Ukiona tu unajuta juta, ujue hizo baraka sio za Mungu. Za Mungu zina furaha, vigelegele na shangwe saa zote. Tuyatazame sana maamuzi yetu kabla, kwa kuwa hayo ndio yanakwenda kutuharibia au kututengenezea. Lakini katika siku zote hizi, siku moja ya ajabu sana, walikuja watu watatu mfano miungu katika eneo la Bwana Abraham. Abrahamu aliitwa rafiki wa Mungu kulingana na imani aliyonayo na subira kubwa. Zaidi sana alikuwa ni mtiifu na mnyenyekevu na msikivu. Ndio sababu Mungu alisema naye na kukuwa naye wakati wote. Adamu alikuwa si mtiifu, ndio maana alishindwa kutii amri za Mungu. Mtu wote mnyenyekevu na mtiifu ndiye awezaye kutii amri za Mungu. Ndio maana Mungu akamtafuta mtu mwenye moyo wa kutii. Abraham alifanyika mtii, alifanyika rafiki wa Mungu kwa sababu ya utii. Aliwakaribisha wale malaika nyumbani kwake,
Join me.
akamba karibuni, tuungane pamoja.
Visitors.
Akaagiza wafanyakazi, chinjeni ndama laini, pikeni mikate, wageni hao wapate kula. Basi wageni walikaa tayari kupata kula. Baada ya kula,
Have you traveled far?
najua mmesafiri safari ndefu.
A long way.
Anasema ndio, ni safari ndefu.
Abraham, where is your wife?
Abraham, iko wapi mkeo? Baada ya kula na kushiba unataka kuacha baraka.
In there.
Abraham akasema iko kwenye hema kule.
Next year.
Akasema mwaka ujao majira kama haya haya Sara atapakata. Sara alicheka kwa dharau kwamba hayaminiki.
Alikuwa mpinga maono kweli, lakini alisikia sauti, kwa nini unacheka? Sauti ya Mungu anasema sijacheka.
And when you have a son, you will name him Isaac.
Mungu akamthibitishia, utakuwa na mtoto na jina lake aliitwa Isaka. Ilikuwa ni ngumu kuamini, lakini kwa imani ya mumewe haya yanaweza kutimilika.
Thank you for your hospitality.
Tunashukuru kwa huduma yako.
Can I help you on your way?
Anasema naweza nikawasaidia njia, kuonyesha njia. Naelekea wapi? Wanasema unaelekea Gomora, Sodoma, kwa ajili ya kwenda kuteketeza mji wote huu.
The fate of
Hawakuwa na maneno mengi, waliondoka, lakini Abraham alitaka kusema na Mungu. Sodoma na Gomora mambo yaliharibika, na huko ndiko anakoishi Lutu. Watu walikuwa ni waasi kama jinsi ilivyo leo, uzinzi mchana mchana, watu wanacheza uchi, watu wanacheza ngoma uchi, wanafanya uzinzi, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake.
Corrupt.
Alizungumza na Mungu Abraham, na Mungu alikuwa rafiki yake, alimwambia.
Nephew Lot lives there.
Mungu anasema watu hao wamenichukiza, wamekuwa ni machafuko kwangu, nataka kuwateketeza wote.
Is great. Its sins are very grave.
Dhambi zao zimekuwa kubwa sana.
You're going to destroy it.
Unakwenda kuwachoma moto watu wote? Huko ndiko anakoishi Lutu na watoto wake.
You are a just God.
Wewe ni Mungu.
Will you destroy the good man?
Je, unaweza kuwateketeza watu wazuri katikati ya watu wabaya? Sodoma, huko ndivyo mambo yanavyokuwa. Wale malaika walipokuja walikuwa wamevaa maumbile ya kibinadamu.
50 good people in Sodom.
Kuna watu wazuri ndani ya Sodoma, si kwamba ni wote ni wabaya.
Wicked?
Je, waweza kuwateketeza watu wote?
Them. If my angels find 50 righteous
Mungu anasema endapo malaika wangu watafanikiwa kupata watu 50 walio safi ndani ya Sodoma, sitateketeza mji huu.
Help us.
Malaika wamepata mkutana kipigo, maana walikuwa wamevaa mavazi ya kibinadamu. Wakataka kujua huyu mtu anaitwa Lutu yukoje. Wakaomba msaada kwa Lutu. Lutu alikuwa ni mtu mwema, yeye na familia yake. Tusaidie. Si kwamba hawezi kupambana, hawa ni malaika wa vita, lakini wanataka kujua moyo.
Would you not save them?
Ibrahim akazidi kuongea na Mungu, je, watu 45? Watu 30 je? Vipi kuhusu watu 15? Ukipata watu 15 bado tu utateketeza mji?
Only 10. I will save the whole.
Mungu anasema hata nikipata watu 10 bado sitateketeza mji. Huku jamaa zinaanza kuwatafuta, wamepitia wapi hawa? Lutu amewahifadhi mahali. Mara akasikia kimya. Hiyo sauti inatoka hapo, akajua atakuwa maeneo haya. Wakaanza kugonga. Lutu amewasaidia pasipo kujua ni kina nani. Ndio maana Biblia inasema kwamba na upendo wa ndugu na udumu, na tusiache kwa fadhili wageni, maana kwa njia hii tumewakaribisha malaika pasipo kujua. Lutu alikaribisha malaika kwake pasipo kujua. Tupeni sasa, walipoona wanamsumbua Lutu, ndo akavaa sura za kazi, malaika wa vita Mikaeli akaingia kibaruani. Ha. E bwana, kisikia malaika wa vita Gabrieli, Mikaeli, usifikiri mchezo mchezo. Huyo sasa malaika wa vita akacheka. Kwanza mfano wa kwanza, au kwa kizungu tusema advertise, akawapiga upofu wote, wote wakapata upofu. Wasione kinachoendelea. Ndipo Lutu pamoja na mkewe na watoto na wale malaika walipotoka katika mji wa Sodoma ambao Mungu alisema atauteketeza wote. Cheki mambo hayo. Ha.
Malaika si mchezo. Let's go. Let's go, twende. Lakini lipo sharti moja ambalo Mungu alizungumza na Lutu. Walimaliza waliobakia.
Have faith.
Moto unashuka kutoka mbinguni na kuchoma Sodoma yote. Ulishuka moto bwana. Moto ukashuka, waliobakia walikula panga. Kata. Hiyo ni ya mwaka 2014, kwa wanacheza kisasa zaidi. Zile zingine ni kwenye 75, 80. The old movie. Ha, hiyo wanacheza kisasa. Sawa. Basi hivyo ndivyo Sodoma ilivyokuwa. Walikuwa wanazidi kuacha mji wa Sodoma, mke wa Lutu na watoto wake pamoja na Lutu.
The city is being punished.
Mji wote unakamata moto, lakini sharti lilikuwa ni moja tu, wasigeuke nyuma. Unapoacha dhambi usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma utabakia kule kule na utatoka tena. Mungu alisema wasigeuke nyuma. Siri Mungu alimshirikisha Ibrahim, aliona si vema afanye mambo makubwa namna asimshirikishe rafiki yake. Mke wa Lutu alishindwa kuvumilia, alipogeuka nyuma aligeuka kwa jiwe la chumvi. Mpaka leo ili jiwe lipo huko. Aligeuka jiwe la chumvi kwa kutokutii. Kugeuka nyuma ni swala la kumkaidi Mungu.
For disobeying God. Lot and his daughters flee to the mountains.
Lutu pamoja na watoto wake walifanikiwa kutoka salama, walielekea mbele. Ukisoma Biblia utapata historia yao huko mbele. Tuachane na Lutu, turudi sasa kwa Abraham. Lile jambo lilipita, miaka ilisogea, hatimaye ni mwaka mmoja. Majira yale yale yaliyosema malaika wa Bwana yaliweza kutimia katika nyumba ya Bwana Abraham. Leo sauti ya mtoto nasikika. Ilikuwa ni shangwe, kelele, nderemo na vifijo katika nyumba ya Abraham. Mtoto wa ahadi amezaliwa. Mtoto alimsubiri kwa kipindi kirefu. Zamani watu walikuwa wakiishi miaka mingi. Nuhu aliishi zaidi ya miaka 900 na kwa mtu akiwa na miaka labda 500 ndo anaonekana ndo kijana kijana. Kwa usishangae ukiambiwa Abraham alikuwa na miaka 100 na ukafikiri ni mzee sana, au Sara alikuwa ni mzee sana kiasi cha kupita. Ni kulingana na nyakati. Wakati ulipokuwa unazidi kupungua ndivyo watu walivyokuwa wakizidi kupunguza maisha ya kuishi. Sasa tunaishia 70, lakini maisha ya sasa vijana 20, 25, 30 mwisho. Wazee waliobakia bakia ndo wanapiga 60 sasa hivi, wakiisha hao tutabakia kwenye 30, 70. Kwa nini? Dhambi zimetanda ulimwenguni. Ilikuwa ni furaha kubwa sana Sarai. Sara sasa ishakuwa mbarikiwa, anaitwa Sara kutoka kwa Sarai, sasa ni Sara. Kabibi kanakula burudani bwana na mtoto wake. Ni baada ya muda mfupi tu kama mwaka mmoja na nusu,
Eat your food, Ishmael.
Mama anamlisha mwana Ishmael Ajiri. Lakini Ishmael alionekana mkubwa.
Yote alikuwa akiyafanya kwa baba Ibrahimu alikuwa akifurahi. Kimpenda ni mwanae wa kwanza, lakini si mtoto wa ahadi. Kitendo hichi kikaleta wivu kwa Sara. Sara alikuwa na vimwanga kweli, alikuwa anafichwa heshima na Abraham, lakini ukifuatia kibibilia historia ya Sara, tunajifunza vitu vingi sana kwa wake zetu tunaishi nao ndani ya nyumba. Waweza kuwa sababu ya kuifanya huduma kuendelea, aidha kuiua kabisa.
Sarah? What's the matter?
Alimuuliza Sara, shida nini?
Her boy is going to inherit what rightfully belongs to.
Anasema nataka kumfanyisha mtoto mjakazi na mwanangu.
Who is to be the first of all our tribe, Abraham? The first star of all those stars.
Mtoto wa kwanza kwa Abraham ni huyu, ndio mtoto wa ahadi. Yeye ndio mke wa ndoa, ana sababu za kuongea haya. Sasa nimesema mfukuze.
You decide.
Mfukuze Ajiri pamoja na mwanaye waondoke.
Or let God decide.
Sara anatoa amri na mume afanye hivyo. Wakati Sara alipomwambia Ibrahimu afanye kitendo hicho apate mtoto kwa mjakazi wake, Abrahamu alimsikiliza mkewe. Kwa hakumsikiliza Mungu bali alimsikiliza mkewe. Anapokwenda kumuuliza Mungu habari za kumfukuza Ajiri, Mungu anamjibu amsikilize mkewe. Kama alivyomsikiliza mwanzo, amsikilize tena. Kwa sababu hakuwa na katika maamuzi yao Mungu hakuingilia, waliamua peke yao. Kwa kama alivyomsikiliza mwanzo, msikilize tena. Alitoa amri hiyo. Chapati ziliandaliwa, maji ya kutosha, na Ajiri anafukuzwa katika himaya ya Ibrahim, yeye pamoja na mwanaye. Kuna mambo mengine tunafanya sisi wenyewe, yakisha kutuchachia tunakwenda kumuuliza Mungu. Alafu Mungu anakaa kimya atujibu. Kwa nini atujibu? Tulifanya wenyewe, hatukumshirikisha. Yamekuwa mabando, tunamuuliza. Kila jambo atakalokuambia Mungu kilifanya likienda kinyume, muulize kama atakujibu. Asipokujibu basi Mungu ni mwongo, lakini Mungu ni mkweli, hata hawezagi kusema uongo. Kitendo hichi kilimuuma Ibrahim.
Goodbye, Ishmael.
Alimwaga akamwambia kwaheri Ishmael.
Oh, my boy.
Na alimtakia baraka nyingi huko anakokwenda.
When you grow up, God will bless you with many children.
Alimwambia Mungu atakubariki huko unakokwenda na utakuwa na watoto wengi sana. Ilimuuma, lakini ilibidi amsikilize mkeo, maana alimsikiliza mwanzo, amsikilize tena na sasa. Si Mungu sasa hapo, hapo ni kati yao wawili. Bwana Mungu anaheshimu sana kitu kinaitwa ndoa. Maamuzi ya mama ni ya muhimu sana na maamuzi ya baba ni muhimu sana. Mnaposhikamana kufanya jambo, lazima mjue mnayafanya ni kwa ajili ya nani. Waliondoka na Biblia inasema Ajiri alifika mahali hali ikawa mbaya sana. Alilia mbele za Bwana na Mungu alimwahidi kumfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa. Ndio maana leo liko taifa kubwa la Ishmaeli. Huku miaka 10 baadaye kapita, Isaka ni kijana mdogo sasa, shakuwa mkubwa mkubwa.
That to be chosen by God
Na ndiye mtoto aliyechaguliwa na Mungu, ndiye atakayemfanya huyu bwana kukamilisha ndoto zake za kuwa baba wa mataifa.
and
Kama mchanga wa bahari ulivyo usivyoweza kuhesabika na nyota za mbinguni zisivyoweza kuhesabika, ndivyo Mungu atakavyofanya uzao wa Abraham. Lakini siku moja sauti ya Mungu inamjia Ibrahim tena. Ishara hii ilimfahamisha kwamba Mungu anataka sadaka. Lakini je, ni sadaka gani? Unajua kila sadaka ina wakati wake na majira yake na sehemu yake.
Have I not shown?
Sasa sadaka tripui Mungu anataka kwa Abraham, anamtaka mtoto wake mpendaye Isaka.
Isaac.
Sadaka ni Isaka. Hapo ndo mahali ambapo unaweza kufikiri Mungu ni mwongo. Umeniahidi mimi nitakuwa baba wa mataifa kupitia mtoto wangu, alafu huyo huyo mmoja unamchukua. Kwa nini Mungu anampenda Ibrahim?
Children of your own, you'll want them to grow up.
Alikuwa mtii. Utii wa kwanza wa Ibrahim unaanza kuonekana hapa kwa Isaka. Wa kwake wa pekee, hana mwingine. Hakumwambia Sara siri hii, angeweka upinzani ubibi.
God wants a sacrifice.
Anasema nakwenda kutoa sadaka.
My boy, come with me.
Kijana wangu, naomba twende pamoja. Piga busu mamaye. Bibi angejua leo mtoto anaenda fanywa hamna, sijui ingekuwaje. Amchukua mwanae, funga kuni vizuri, Wanakwenda mlimani kule Moria kwenda kutoa sadaka. Isaka hasijue hii safari itakuwa ni safari ya siku 3. Sasa Isaka anashangaa, kuni wamebeba kila kitu. Desturi waga mzee anaambatanaga na kakondoo kuelekea huko mlimani kwenda kutoa sadaka. Lakini trip hii Mungu wa huyu Abraham akubeba sadaka yoyote. Walianza safari na hatimaye walifika katika mlima huo. Safari yote ilikuwa ni safari ya majonzi na huzuni kubwa.
We have the firewood, but where's the lamb?
Baba, tumesafiri mbali sana. Sadaka iko wapi?
The Lord will provide a sacrifice, my son.
Aka mwanangu, Mungu atajifanyia sadaka mwenyewe. Lakini huku nyuma idadi ya kondoo ilikuwa sawa, idadi ya mbuzi ilikuwa sawa. Mama aliuliza kuhusu habari ya sadaka ipi mumeo aliyechukua. Anaambiwa aliondoka bila sadaka. Hisia zikamtuma kwamba kwa vyovyote vile amekwenda kumtoa mwanaye sadaka. Usafiri wa haraka uliandaliwa kuwahi kuja kusitisha mpango huu usitimilike. Huku Isaka hajajua ndio sadaka. Wakaandaa madhabahu ambayo itatumika kwa ajili ya kumwaga sadaka. Akaamba leta maji. Kiandaa kisu chake pale. Baba wa imani alimwamini Mungu vya kutosha. Rafiki wa Mungu alimshirikisha Mungu mambo yake. Mwisho alimkamata kijana, piga kamba. Unajua Mungu alipomwambia Adamu pale bustanini, usile mti wa katikati, matunda mti wa katikati.
Trust in God.
Akamwanangu, muamini Mungu. Sara ndo anagundua hilo. Kwa hiyo pale alipomwambia hivyo hakuwa na maana kwamba Mungu mti ule ulikuwa na umuhimu sana kuliko Adamu. Aliweka ili kujua, je, Adamu ataniheshimu? Ataniheshimu? Kwa mti tu Adamu alishindwa kumwamini na kumheshimu. Lakini Ibrahim kwa mtoto ampendaye anamheshimu Mungu na kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. Sadaka anamtoa ni mwanaye, kamsikiliza Mungu. Ukifuatilia mbele unakuta hata Yesu naye aliheshimika na akashinda kwa sababu ya utii. Akasema, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Ili ikiwezekana, ni kwamba alikuwa na uwezo kukataa mauti ya msalaba, lakini kwa mapenzi ya Mungu itimie. Utii ndio mwongozo wa kila huduma. Anataka kushusha kisu, alisikia sauti upande wa pili. Mungu akamwambia Abraham, usifanye hivyo. Tazama pembeni kuna mwana kondoo,
A sacrifice.
na huyu ndiye sadaka. Sasa unaona, hatua ya mwisho kabisa, Mungu anaudhibitisha moyo. Kumbe mtu huyu anaweza kufanya lolote nitakalomwagiza kwa ajili yangu. Kama ametoa kipendacho kwa ajili yangu, anaweza fanya chochote kwa ajili yangu. Ndipo Mungu alipombariki na kumbariki. Sara anakuja mbio mbio, mwenzake ashasikia sauti ya Mungu, mambo yameshaisha, kamaliza kila kitu, kashatoa sadaka nyingine. Mungu alikubali. Ha! Imani haitoshi. Alimuona Isaka jamani, akajua mzee kashatoa mtoto sadaka, lakini kumbe Isaka yuko kwa salama salimini.
Mungu alimwahidi Abrahamu atamfanya kuwa taifa kubwa, lakini pamoja na kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa, akamwambia taifa lako litatawaliwa miaka 40 utumwani. Pamoja na kutawaliwa miaka 40 utumwani, watatoka na ushindi mkubwa na kurudi tena katika ardhi ya Kanaani, ardhi ya Abraham.
Now, Isaac, he Jacob
Uhai ni wa Mungu peke yake. Tunaweza kuwa tunaishi lakini hatuna uhai kwa sababu hatujui kitakachotokea mbele.
as numerous
Lakini Abraham alikuwa na uhai katika roho, maana aliweza kujulishwa mambo atakayotokea miaka 400 ijayo.
from the promised land.
Ukiona hujui hata kitakachotokea kesho, ujue kwamba hauna uhai.
Here they are.
Tafuta uhai. Kwa kupigwa kwake ilitosha kwa magonjwa, lakini kwa kufa kwake ilikuwa ni kurudisha uhai.
All his people reduced to beasts of burden.
Kwa kupigwa kwake tulipona magonjwa na kila kitu na tabu zote zote tu, lakini
This.
Next,
kwa kufa kwake msalabani, kufa tu, ile damu ni high quality, yani sehemu ya mwisho kabisa ndo tulipata uhai, yani kujulishwa mambo atakayotokea siku zijazo.
You're not going to fight again.
Huo ndo uhai ambao tulipewa mwanzo pale bustanini. Tuache hayo. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza picha hii. Sehemu ya pili inafuata, tutakwenda kuona habari za kina Musa na wengineo, na hizi ina advertise matukio tutakayo kukutana nayo katika sehemu ya pili ya picha hii. Picha ilikuwa ni The Bible na ni kutoka Full Respect Family. Kupata mwendelezo wa picha hii kama ilivyokuambia ni 0769 01 01 79, bila kusahau 01
My name is Moses.
0769 tena 01 01 72.
To set you free.
Why are you here, Moses?
Let my people go.
Haya ni matukio tutakayokutana naye mbele zaidi.
Free to choose slavery or death.
Mambo yatakwenda kujiri siku zinazokuja, jinsi ambavyo wana wa Israeli wataondolewa.
I will never.
Ahadi ya Mungu inatimia kwa Abraham na anamfanya kuwa taifa kubwa, lakini ni kweli kwa maandiko na maneno yake yanatimia, wanakwenda kutawaliwa utumwani miaka 400, lakini ahadi ya Mungu inakuja kutimia.
The angel.
Sauti inakuja kwa Musa kuwatoa na kuwapeleka Kanaani tena kule alikuanziaga Ibrahim. Umeona? Sasa tusikose hiyo sehemu inafuata. Mpaka hapo sina la ziada. Karibu tena.